Na mwanamichezo mwenzangu, kama nilivyokutaarifu, leo nitakuwa na refa wa kimataifa kutoka Tanzania Frank Komba, ambaye tutafanya naye mahojiano maalum kuhakikisha kwamba tunaweza kuzungumza naye mambo mengi. Ni nadra sana kukuta unaweza kuongea nao, lakini nimepata fursa ya kuzungumza naye na tunajua hivi karibuni alikuwepo kule, alienda kuchezesha mchezo wa Libya dhidi ya Misri.
Egypt.
Mambo vipi kiongozi?
Ah, mambo safi, namshukuru Mungu, niko sawa.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri kabisa.
Wako nyumba kabisa wewe, nyumbi bombi.
Kabisa, nyumba hii, bomba hili, bomba mbili, Matalawe kote ndo maskani huko.
Ah, kwetu mimi Peramio bwana hapo.
Ya, pale mimi yote naifahamu Mgazini na maeneo yake.
Ah, okay. Uko sawa sawa lakini.
Niko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Frank Komba, nimekutafuta na kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kufahamu. Hivi karibuni ambapo ulienda kuchezesha mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Egypt dhidi ya Libya. Tunataka utuambie experience yako, manake umeenda kukutana na star mkubwa sana na picha yako ilienda viral sana, refa wa Kitanzania. Maana kila siku unasema bwana, kuna ile kauli bwana, marefa wetu hawaendi kuchezesha mechi za wenzetu, lakini umechezesha mchezo mkubwa na picha yako ilienda mbali zaidi kuonekana kwenye mitandao. Ulimchezesha star wa Liverpool na timu ya taifa ya Egypt Mo Salah. Kwa hiyo nataka utupe experience yako namna ambavyo ulichezesha ile mechi, lakini mlikuwa mnazungumza naye pale kabla mchezo hujaanza, nini kitu gani ambacho kilikuwepo kwa ili watazamaji ambao wanakutazama waweze kujua.
Ya kwanza ni kitu kizuri kufikia hatua kuchezesha mchezo kama ule, mchezo ambao kweli kama ulivyozungumza unamchezesha mchezaji ambaye ni mkubwa. Wakati mwingine unakuwa kama vile wanasema unaishi ndoto zako. Watu wazungu wanasema living your dreams. Kwa hiyo ilikuwa kama vile naishi ndoto yangu. Ni kweli kila mtu anatamani akutane na mchezaji kama yule. Sasa na mimi kweli nilivyokutana naye nilijisikia raha kwamba nageuka, ya this is Mo Salah. Umeona? Unasema hiyo tulikuwa tunamwangalia Peter Drury anamtangaza huyu Mo Salah, kumbe ndio huyu. Ya unajisikia faraja. Pamoja kusikia faraja pia inaleta, wanasema inaleta confidence, kuna kujiamini, kunaongezeka kuchezesha mpira kwamba kama nimepangwa nimchezeshe mchezaji mkubwa kama huyu, then I'm somebody, na mimi pia ni mkubwa, kwa hiyo lazima nichezeshe mpira kwa kiwango cha hali ya juu. Alafu mara ya pili unapata ile hali kwamba nimeaminika na FIFA, alafu pia Watanzania nyumbani kuna kitu wanataka wakione. Sasa huyu Komba huyu bana leo anamchezesha Salah, ataweza kuchezesha mpira? Kwa sababu watu wengi wanaamini mpira wa Ulaya wachezaji wana spidi sana, wachezaji yani wana akili sana, na kikubwa zaidi ni hii spidi kwamba wanakimbia kweli kweli, kwamba wanafikia hatua Tanzania wanasema hawa
Na hasa mpira wa Kiarabu, manake mpira wao ni wa kukimbia kimbia zaidi.
yes. Kwa hiyo wanajiuliza